Wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kushika, wakati wa vita na wakati wa amani.
Leo ni siku ya majivu. Majivu hayana faida kubwa kwa matumizi ya mwanadamu. Tunajifunza mengi kutokana na majivu haya.
Majivu yana rangi ya kijivu. Wataalamu wa rangi wanasema kuwa rangi ya kijivu ni rangi ya hofu, ni rangi ya woga na ni rangi ya kutokuweza na kushindwa, ni rangi ya huzuni. Wapo watu ambao wanahisi hali hiyo katika maisha yao. Wanahitaji nguvu ya Yesu ya ushindi ile iliyotokea pale msalabani. Tumwombe Mungu atusaidie ili tupate ushindi utokanao na msalaba wa Yesu. Tushinde hofu, woga na kushindwa kwetu. Yesu atujalie ujasiri wake kama alivyoendea msalaba bila woga. Majivu ni uchafu na takataka.
Majivu ni uchafu na takataka. Kuna muda maishani mwetu ambapo tunajihisi kuwa wengine wanatuona kuwa ni uchafu na takataka. Nasi pia hujiona kwamba tuna dhambi nyingi. Mungu atuhurumie, tujue kuwa dhambi zetu sio kubwa zaidi ya neema ya Mungu. Mungu atutakase na atuinue kama alivyomuinua mwizi pale msalabani.
Majivu ni mabaki ya kuni na moto. Hii inatukumbusha kwamba sisi hatutabaki jinsi tulivyo, tutabadilishwa na Bwana. Mwanadamu atatoweka hapa duniani, mazuri yote na ubora wote wa dunia utatoweka, mambo yetu yataisha. Hivyo Bwana Mungu atujalie kuhesabu siku zetu hapa duniani kwa busara na hekima. Tujue maisha ya hapa duniani ni matayarisho ya maisha yetu mbinguni. Mungu atujalie tufike huko.
Niwaalike nyote sasa ili tutafakari kila mmoja wetu atakavyoweza kutembea katika njia hii ya Kwaresma ya mwaka huu 2025. Bwana Mungu atusaidie kutafakari vema juu ya maisha yetu. Bwana atuwezeshe kufunga vema vile ipasayo Mkristo.
Kila mmoja ashike mdomo wake, alama ya mdomo.
Mimi nitafunga yote yahusuyo maneno yatokayo kinywani mwangu, nipunguze maneno yasiyompendeza Mungu na yale yanayowauzi ndugu zangu. Mungu anisaidie nimsifu na kumtukuza Mungu, nihubiri neno la Mungu bila woga. Maneno yangu yawe chachu na faraja kwa wengine.
Tushike jicho letu, alama ya jicho.
Mimi naomba Mungu ayaongoze macho yangu yasifurahie yale yasiyokupendeza Mungu. Macho yangu yauone uzuri wa Mungu. Mungu anisaidie kutumia macho yangu ili nione haya, nijione mimi na makosa yangu badala ya kuona na kulaumu wengine, niwe tayari kutubu. Macho yangu yamuone Mungu akinihudumia na nifurahie matendo ya Mungu.
Niushangae ukuu na uzuri wa Mungu katika uumbaji wake.